Mimi nimetulia, anajifanya anaenda studio. Sasa amechokoza woza. Safi kabisa. Uliza wenzio. Amechokoza woza.
Pidax.
Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Shuba miti. Njoo geto pigwe miti. Niko serious. You know? Mimi umeniuzi. Na kweli umezingua, sababu unajua kabisa na kukubali wewe kama mtoto wa kike anatakiwa utulie. Sasa umetuma mashoga zako, mmekuwa watatu, mmezingua, mmeniimba vibaya, you know? Pidax mbadilisha biti, ameshakula talaka. Mwa. Kuna siri nimeficha tena ni kubwa sana, ujue Mr. Mwanya ndiyo Mama Anjela. Huwa sipendi mimi kuongea sana kwa sababu naamini ningemkera. Kuna hii nyingine na kuomba ndugu msikilizaji, punguza sauti, tusilaumiane. Kuna siri ya mjui kuhusu ule mwanya, lakini aliupata kipindi ananyonya. Sijasema ananyonya nini, mimi sitaki dhambi, ila alinyonya, alizingua sana. Ila wanawake eti kenda studio badani chane yeye kaita mashoga zake. Huyo mshamba yuzo mwamba, muda wa kuimba kwenye biti akajamba. Amniwezi, you know, angalia kabiti nilivyokakanyaga wachumba tu. Mwa, I love you too, you know. Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Misi Mwanya leo namuoa Misi Mwanya. Wenzako wanichokoo, sijui nani kakudanganya. Sangoja mtoto mzuri leo nakupa dose. Mi mbaya natisha noma na wa mama wa. Tulikutana Kimboka, meno amemtoka, macho amemtoka, kijana amekonda. Amejichanganya, komediani na roho mbaya, hatukupi msosi, utaua. Fatuma mwa mwa akalioka taloa na mabusu. Ah, mambo Fatuma wangu. Ye mwenyewe ndo amenichokoza. Mimi nimeposti picha yangu nene mjomba Ensam Kidali akana comment eti na maziwa mazuri dogo, chunga dogo. Call me mjomba Ensam. Call me mjomba Alata na Alapata, you know? Mimi kameniuzi. Amenichokoza, mimi sijamchokoza. Na umejichanga Leo namuoa Misi. Nipe pombe yangu bana. Pidax kapiga tena.
Pidax.